Gido, Mr. Gido, Mr. Gido. Mr. Gido, Mr. Gido, Mr. Gido.
Ipo siku yako.
Nini?
Sio tukalaumiana humu ndani.
Hi? Nini? We, unanijibu vipi? Iko siku utanifanya nini?
Kaa nikusuke.
Iko siku utanifanya nini? Toka. Toka!
Nimechoka manyanyaso, ipo siku moja.
Ndani.
Wewe endelea.
Yeah.
Ipo siku moja. Sio kulaumiana humu ndani.
Utanifanya nini?
Wewe endelea tu.
Hii. Ikauli hii imeniuma. Ingo siku ndakuja kujilaumu. Utanifanya nini? Hivi mwanamke huyu usikute kashapata mtu anamdanganya danganya huyu. Ndio maana akaanza kubadilika. Puuzi kweli. Iko siku kauli imeniuma hivi. Na ipo siku na ninafumua. Sasa bwana Mengi na Ayubu. Leo bwana nimewaita hapa niwaelekeze. Sawa. Jamani, kiukweli tu waliooa wanafaidi.
Ah? Ulikuwa ulijua hilo?
Waliooa
Ah.
wanafaidi.
Mhm.
Nampelekesha yule mwanamke mwanangu.
Ah.
Yeye utasikia tu nimekaa tu kidogo, kwa mfano nimekaa tu kidogo, utashikia nakwambia nikate kucha. Anakuja ananikata kucha. Umeshaona? Kuna muda akakaa ovyo ovyo anajua shika hichi nipepee. Ananipepea. Umeshaona? Yaani chochote ninachotaka kumwambia fanya, anafanya kwa wakati. Ndio maana nasema jamani, yule mwanamke nampelekesha, na nitaendelea kusema kwamba waliooa wanafaidi wala.
Mm.
Lakini bwana ndugu yangu Gido, unajua huyo ni mkeo, afu umemuoa. Hivyo vitu unavyovifanya vya kumpelekesha sio vizuri kabisa. Afu itafika wakati atakuja kuchoka mkeo na utajuta.
Eba
Mimi nakwambia wewe hujani supportigi kwenye maongezi yangu yoyote yale.
Gido.
Yaani huyu kila kitu nikiongea anakuwa tu mtu wa kuingiza mdudu.
Eh. Hapa huyu inawezekana huyu bwana anaongea ukweli kwa sababu yeye naye muongo.
Umeshaona?
Mimi siwezi nikakusapoti vitu vya kijinga kama hivyo. Wewe mkeo utampelekeshaje babu?
Umeona eh?
Afu angalia sana unavyompelekesha, atakuja kuchoka Gido. Utakuja kujuta. Mimi nakwambia.
Mwanangu, kuna muda mwingine nampa punch. Unajua punch? Nampa punch za kwenda. Nikimwambia fanya hivi akivunga tu.
Mm.
Hii. Kwa mfano sasa kama jana. Jana bwana, wakati narudi nyumbani, nikasikia jamaa mmoja anapigwa na mke wake. Jamaa yuko busy. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Je, nijiuliza anapigwaje wakati sisi tunapiga?
Jamaa muongo huyu. Eh bwana, wewe mwanangu wewe muongo bwana, stori za wewe muongo wewe.
E bana eh. Oya, Mengi usikute yeye ndo anafanya mtindo huo yo mkwake.
Afu hapa anakuja kutuogopea ogopea hapa.
Huyu jamaa ndo matukio yanomtokea nyumbani kwake huyu.
Wewe, mimi naijua hiyo.
Fixi.
Sawa, sikiza. Fix wapi wewe?
Mwongo. Ah!
Yaani mimi nijipange kabisa nitoke yuko nije hapa niwaambie kitu ambacho sikitendi.
Mwongo. Eh. Da.
Namfunya.
Wewe bwana, wewe tunakujua wewe muongo.
Hey.
Nampelekesha mke wangu ujue.
Ah, we bwana we Gido. Ah.
Sikiza, mimi ndio maana kwanza leo hatuendi kazini, leo Jumapili.
Eh.
Mimi nyumbani hapo tu nyuma.
Ah, mimi najua mtaani hapa sio mbali, najua.
Sawa. Kwa sababu leo Jumapili hatuingii job.
Eh.
Nikasema njoeni niwapange.
Haya ndo hivyo.
Kwa hiyo nilichowapanga mwanangu ndio hivyo. Yule mwanamke nampelekesha kishenzi.
Da.
Alafu fungate bado kama
Imebaki siku moja.
siku moja mbili.
Ah.
Siku kama mbili zimebaki. Kwa hiyo nazitumia vyema hizi fungate zangu.
Ila Gido unajua nini? Yaani hiyo tabia achana nayo kabisa bwana.
Sasa Kwa sababu saizi bado ni asubuhi asubuhi. Nataka leo niwatoe out. Sawa.
Hapo sasa.
Leo tunaenda kunywa chai huko.
Hapo sasa katika siku zote ulizoongea pointi leo kaongea pointi.
Gido hapo umemkosha jamaa. Anapenda kula huyu.
Kule maskani anaongeaga pumba lakini leo kaongea pointi bwana, nipe tano rafiki yangu.
Kuna jela.
Alafu usipende kuinuliwa na wanaume wenzio.
Naelewa we rafiki yetu kitambo.
Acha kupenda kula.
We naye nini bwana na wewe?
Twendeni tukanywe chai.
Tumepewa ofa muda.
Au sio? Twende, penda kula.
Iko ndo kilichobaki.
Wewe
Gido mwenyewe Mr.
Mr.
Gido.
Gido, Mr.
Hela ipo lakini tena
Gido, Mr. Gido. Mr. Gido, Mr. Gido, Mr. Gido. Kujisifu kwa marafiki zangu kwamba mimi najiona mwamba tu.
Hivi huyu mwanaume ananichukuliaje mimi? Ananiona mimi ni mdhaifu sana kwa kero zote anazonifanyia mimi humu ndani na shida zote hizi anazonipitisha. Hivi anaona ananiweza eh?
Mwanangu, naomba unisaidie jambo moja.
Nakusaidia nini mamangu?
Yule mkaka uliopita pale ukamsalimia, ulimuona na babako yule alikuwa anaongea, si ulimuona?
Ndio mama, nilimuona.
Ulimuona eh? Sasa sisi hapa tunadaiwa. Na kudaiwa kwetu ili shamba na hela sio ndogo, milioni 2. Hatuna maisha mazuri, hatuna pesa, wapi tutakozipata za kumlipa yule bwana? Unafikia mwanangu, tukija kunyang'anywa hii nyumba tutakuwa wageni wa nani?
Mama.
Mwanangu,
Nitawezaje mimi mama?
hilo swali ndio kwa nalitaka mie. Mimi ninachotaka wewe uende ukaishi na yule bwana kule mjini, na utavofika kule sawa, sio nakupeleka mwanangu kama mzigo au kama gunia la chumvi. Hilo utavofika kule mjini, fanya ujeuri wowote ule.
Akinipiga mama.
Hapo ndo ilipokuwa napataka mimi. Hakikupiga tu uwe ndo nauli hiyo ya kuja Vikindu. Na wewe ukifika kule usisahau yale mambo yetu. Na yeye tutakuwa tulishamalizana, atakuwa hatudai shamba wala hatudai pesa. Na yale mambo yako uko unafanya shuleni yale yale
Ya kaleti.
ndo ukayatumie huko uendako huko. Usisahau.
Mama we mama, kuna wanaume wengine ni ving'ang'anizi mama. Asiponirudisha mimi.
Mimi najua atakurudisha tu. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume anayopenda mwanamke jeuri. Hakuna mwanaume ataopenda kupigwa na mwanamke kila siku. Mimi nakupa ndani ya wiki au mbili, atakuwa ashakurudisha hapo mwanangu.
Moja.
Na atavyokurudisha utasikia kauli yangu utakayomwambia. Wewe ushamrudisha mwanangu, huna chako hapa.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Kwa hiyo kesho bwana yule anakuja kukuchukua.
Nitajitahidi. Sawa mama, nitajitahidi.
Sawa.
Sitawaangusha wazazi wangu.
Nashukuru kwa kunielewa mwanangu.
Haya mama.
Sasa ngoja nifanye kama alivyoniagiza mama.
Flora! Flora! Flora!
Bena!
Mama, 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 leo mapema ametengeneza mazingira yangu. Ulijuaje mama kama njaa inaniuma?
Nilijua.
Yaani nimetoka kwa washikaji kule, nikamwambia sasa hivi naenda kufinya kitu cha kufinya, na leo umenipigia wigi la kizungu. Mwanangu ananijali kweli, maji ya kunawa sasa hapa kwa sababu nina njaa ambayo sikuwahi kufikiria mamangu. Tabonda leo.
Kabisa, chakula kitamu.
Umo umejaza kweli? Umejaza umo eh?
Ah, sana.
Ubwabwa.
Ah.
Surprise.
Aya. Nakuelewa sana mke wangu. Ndio maana nakupenda.
Nimekupocholea leo mume wangu.
Yaani kuna muda mke wangu nafurahi. Kuna muda unanifurahisha. Kuna muda mkali mkali.
Kama hivi.
Kuna muda yani ndio hivyo.
Tena mapochopocho leo.
Na kweli nakuelewa. Mke wangu wewe hujaikosea. Kuna kuandaa vitu.
Kula.
Ah, Flora jamani.
Kula.
Mbona ni maji sasa?
Kula.
Ah, Flora jamani, Flora.
Uliondoka umepika hapa?
Ah, kama maji ya moto Flora, mimi kuku.
Au unaleta ndio ya usigeli wako kupikia humu ndani.
Jamani, jamani. Yaani kukusifia kote, eh? Umevaa wigi la kizungu, umeandaa chakula kikubwa, unasema ngwe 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 ngwe. Ndio maji.
Ngoja nikwambie jinsi wewe.
Oh.
Siwezi kupikia mwanaume ambaye hajielewi, ambaye hafuati sheria zangu. Wewe mwanaume gani? Nilikupa principles zangu. Lakini huzifuati. Alafu nikae nakupikia.
Ah, Flora. Ndio maji ya moto.
Kula.
Eh? Ah, jamani.
Kula.
Eh? Mambo gani hasa haya aliyofanyia akili Flora?
Nyo. Nyo. Sasa kunichefua. Kaniambia siku yangu.
Flora! Flora! Anachumbia sana Flora.
Kwani kote kule hujapaona mpaka hujafagia miguuni mwangu bwana?
Hivi wewe Flora, hivi unadhani unachokifanya wewe ni sahihi hapa, si ndio? Yaani mimi nafagia hapa, wewe umekaa hapa afu unanipelekesha fagia huko.
Sikiza nikwambie. Usizani kila mwanamke anaweza kupelekeshwa. Sawa? Tena nitakuonesha na bado. Fagia vizuri hapa.
Wewe utaenda kwenu. Sababu gani? Wewe uwezekani mimi ukanitumikisha hivi afu wewe upo. Mimi nafagia wewe upo. Wewe mwanamke gani wewe? Eh?
Hebu fagia bwana.
Hivi ujisikia aibu? Unajikuta mwamba mwenyewe. Wewe dawa yako inachemka. Wewe subiri. Unajua mimi akili zangu.
Fagia bwana, wewe ndo kazi yako hiyo.
Kwenda bwana. Sinipelekeshe mimi. Mwanamke gani? Mtu kukutana naye baba anaweza kusema bonge la mwanamke. Kutana naye, kaa naye sasa. Unajiona mzuri tu mtaani huko, mume wako unampelekesha pelekesha kama hivi. Eti kisa unacheza karate.
Mimi nishakwambiaga muda sana. Mimi kauzu zidi ya dagaa.
Una kozu gani wewe? Wewe una kozu gani wewe? Eti mimi kauzu zaidi ya dagaa.
Baba fagia.
Una kozu gani?
Fagia. Unaiona hii?
Eh, kwenda huko.
Na utarajio ulivyonitoa kwetu, ulinileta hapa utanitumikisha. Baba, jambo hilo hakuna.
Wewe sikia.
Nakwambia tena mimi ni kauzu zaidi ya dagaa. Usidhani kila mwanamke anapenda kupigwa. Sijui na nini.
Nyo. Uje.
Fagia vizuri.
Wewe msinipelekeshe mimi bwana wewe.
Kwenda kule nje. Tena umalize upesi, vyombo vinakusubiri. Vinakusubiri ndani.
Puuzi nini wewe? Na wewe lazima urudi kwenu, mimi nakwambia. Hakuna mwanaume atakayeweza kuvumilia kukaa na wewe.
Baadaye sana.
Mr. Gido, Mr. Gido, Mr.
Yaani mimi nifanye.
Gido.
Mimi nifagia afu mwanamke huyu yupo.
Mr. Gido, Mr. Gido, Mr. Gido. Kujisifu kwa marafiki zangu kwamba mimi najiona mwamba tu, namnyanyasa.
Gido.
Kitu gani?
Nataka nikupe masharti jinsi ya kuishi na mimi mke wako.
Masharti? Yapi?
Sikia nikwambie. Naomba hata siku moja nisije nikakukuta umesimama na mwanamke yoyote.
Flora, sikia nikwambie. Ifike mahala lazima ujue tu kwamba mimi ni mume wako. Yaani mimi nishindwe kuongea na majirani zangu, nishindwe kuongea na mabinti na mama yoyote nimsemeshe kisa ndoa ya mimi na wewe. Flora, tuwe tunaheshimiana. Si umenielewa?
Sikia nikwambie Gido.
Oho.
Mimi yangu ndo hayo nimemaliza. Sasa kutaka kuona upande wangu wa pili, kutaka kuona jinsi gani nilivyo mimi, nikukute umesimama na mwanamke wa aina yoyote, tusije tukaonana wabaya. Mimi mwenzako, kwangu fujo yani ni kitu cha kawaida sana. Na mimi siogopi dudu wala mende. Nitakuonesha. Sasa nikukute. Nimemaliza.
Gido, habari yako?
Salama tu, vipi?
Poa. Kuna jambo nimekuita hapa, nataka tuje tuongee.
Jambo gani?
Lile jambo lile la kipindi kile ambalo ni approach, nikakwambia nisubirie, naenda chuo Dodoma, nikirudi nitakuja kukupa jibu lako.
Jambo gani? Hebu nikumbushe vizuri.
Gido, umesahau?
Ni muda nadhani Amina, mimi na wewe tujaonana mwaka wa pili sasa hivi. Nadhani hilo unalijua.
Ndiyo nalijua. Lile ombi lako lile unaniambiaga lile la kwamba unanipenda.
Sawa, uko sawa, lakini nikwambie kitu kimoja. Amina, ni kweli nilikuhitaji, nadhani ni muda sana umepita. Na mpaka sasa miaka miwili nadhani unajua hiyo, si ndio?
Ndiyo.
Sasa hata kama ungekuwa wewe usingeweza kuvumilia miaka miwili. Nadhani hilo unalijua, si ndio?
Hapana, hauwezi. Ila mimi nilikuomba. Nilikwambia kwamba naenda kusoma Dodoma. Nikirudi nitakuja kukupa jibu lako.
Amina, ni kweli uko sahihi. Lakini kwa sasa mimi nimeshaoa.
Umeoa?
Nimeoa na sijaona sababu ya kukuficha. Ni vyema ukajua hili.
Yaani Gido umeoa?
Huo ndio ukweli.
Kwa mimi nimesoma huko Dodoma, nimekaa, nimejitunza, nikijua kwamba huku da kuna mtu ambaye alisha ni approach, nikamwambia nivumilie, nikasome, nikirudi nitakuja kukupa jibu lako. Gido umeoa?
Yeah. Nimeoa na
Kweli Gido?
ukweli uko hivyo. Nisingeweza kukuficha katika hili. Ni heri nikakuelekeza. Na hata hivyo mimi uliponijibu kwamba utanifikiria, nikajua tu kwamba ni misemo tu ya wanawake kwamba sitakuja kuwa na wewe tena. Kwa ndo maana niliamua kuchukua maamuzi yale. Na hata hivyo mwanamke niliyemuoa, yani kiukweli Amina ni mkorofi sana. Yani ni mkorofi. Sawa. Hapa hata hapa tu tulipokaa mimi na wewe tumekaa kimakosa sana, kwa sababu alishanipa masharti nisiongee na mwanamke yoyote, mama yoyote, binti wa aina yoyote. Na ameahidi kabisa na endapo atanikuta nipo na mwanamke yoyote ataniletea fujo. Sawa. Hata hivyo ninaongea tu na wewe na kuhurumia kwamba kitachokuja kutokea baada ya hapa. Kwa hiyo elewa tu kwamba nimeoa, maybe kama utojali unaweza ukanivumilia tu. Sijaona sababu ya kukuficha.
Hata kama umeoa, mimi nitakuvumilia.
Amina, kweli unachosema?
Kweli.
Basi sawa, mimi naomba tu nivumilie. Na hakika mwisho wa siku Kwa sababu yule mwanamke kwanza ananiletea fujo nyingi. Yaani natafuta kila namna ya yeye aondoke ndani, lakini bado nafeli. Sasa wewe naomba univumilie.
Sawa.
Usichukie basi.
Sawa. Sina jinsi. Kwa kuwa nimejitunza usichana wangu, nikasema kuna mtu ambaye aliniambia kwamba ananipenda, nikamwambia nisubirie, mimi niko lazi kwa chochote, mimi kwa kuwa nakupenda Gido.
Umechukia?
Hamna.
Na vipi kuhusu masomo Dodoma?
Napigana nayo hivyo hivyo, yako sawa tu.
Lakini umehuzunika, furahia basi kidogo.
Haya bwana.
Basi sawa Amina, naomba tu nivumilie. Sawa.
Sawa bwana.
Si ni hicho tu ama kuna kingine ulichoniitia?
Hapana, ndio hilo hilo jibu lako. Hilo hilo la kipindi kile unaniambia, nikaamua kuja kukupa jibu lako.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Bye.
Gido. We Gido. Gido. Yaani mijana mingine kiburi. Hivi ninapokuita usikia. Alafu usinikodolee macho kama ndugu. Umeona nguo hizi? Maliza hapo kuosha vyombo. Ufue. Umenisikia wewe? Kichwa cha panzi.
Wewe Flora, sikia nikwambie. Nakuheshimu unajua Flora. Ngoja nikupige siku moja wewe.
Ulinitafuta umenipata. Malizia kazi.
Sasa utaona.
Haribu wote.
Wewe usinichukulie poa wewe. Kenge wewe. Sasa sikia nikwambie, utavikuta hivi hapa hapa hizi nguo utazikuta hapa hapa. Wewe unanichukulieje mimi wewe?
Nakwambia hivi, takatiza hizo nguo.
Kelele huko, usijifanye unajua sana kuongea. Alafu wewe, yaani wewe, yaani huyu mwanamke huyu vipi huyu? Yaani eti hua hua hua. Ananichukulia poa huyu. Yaani mkalia kimya ananichukulia mimi kora, ananichukulia mimi mumebwege, bushoke ananichukulia mimi. Si ananichukulia, yaani ndio nisubiri. Yaani siku nitakapomvuli, nitakapomtolea uvivu huyu mbwa. Kwao mapema. Kwani Vikindu hapo kuna umbali gani? Wewe ngoja. Unachokitafuta mimi nakwambia utakipata. Uzi nini? Unajikuta kila kitu unaweza, kila kitu unajikuta unaweza wewe, kila kitu.
Mimi mwenzako najiona mwamba tu, yamerudi kwangu maumivu, maumivu yamerudi kwangu. Kota kazaliwa Dar es Salaam, kumbe jiji kalikuta Gido. Kila siku kazoea kumpa lawama, manyanyaso yamekuwaga mzigo. Mr. Gido, Mr. Gido, Mr. Gido. Mr. Gido, Mr. Gido, Mr. Gido.
Yaani mwanangu, mambo watoto wengine vitu kama vile pia wanavipotezea tu.
Ah.
Sawa. Kwa sababu atakuja kuletea matatizo. Wewe sio kumtukana mtoto mitusi ile kama ile, mitusi mikubwa yani.
Huyu jamaa huyu ndo maana afanikiwi. Mimi namwambiaga huyu.
Wewe, wale watoto wadogo mimi hawezi wakaniletea dharau, na angekuwa karibu yangu ningempa mimbata.
Mambo mengine mwanangu atakayoyapotezee tu. Vitu vingine vya kupita hivyo.
Ah, nivipotezee wapi wewe mtoto mdogo ananiletea dharau mimi yule?
Watu watembea na malazi bobu.
Alafu dunia yenyewe sasa hivi ya mwisho hiyo. Kama alivyosema bwana mkubwa, watu sasa hivi wanaumwa.
Habari zenu?
Ah, fresh vipi shehe?
Mzima. Mambo Gido?
Poa.
Mzima.
Mimi mzima mama.
Haya bwana, poa. Haya poa eh.
Ah, shemeji.
Nakuona.
Hivi mimi hivi mimi nimelogwa au?
Ibana, Huyu ndo akuweka ndani.
Unaenda kulichukua lile gubegube lieleweki linakupelekesha.
Wewe nawe unasikia.
Ana roho mbaya huyu wa nyumbani.
Yaani sikia nikwambie. Unajua huyu Amina yule anipenda kishenzi yani.
Sasa kwa nini asitoke yule huyu akae ndani Gido?
Sasa sio hivyo kiharaka haraka kwamba nimtoe yule nimlete huyu.
Ah.
Kila kitu mipango, ndio maana nyinyi mmesema kuna plan mtaka mnipe. Umeshaona?
Na ndio maana tunaipanga mama.
Lakini wanangu,
Si umeona mwenye chombo kile?
Ah, wewe
chombo, yani ile sio chombo, liji chombo.
Hadi tabia.
ile chombo. Alafu sasa yani yule demu yani yule demu mwanangu yule yani kwa jinsi anavyoonekana yule.
Hadi tabia, sio yule. Ah.
Mkimya uongo.
Huyu hadi tabia, yani huyu hadi tabia, huyu inawezekana huyu ndo kuishi naye huyu Gido.
Yani yule ndo kumweka ndani sasa. Yule demu.
Lakini kuna muda mwingine mtu anaweza ukaja ukajilaumu. Baada ya kuruka mkojo unakanyaga mavi. Nise nikaacha kule nikaingia pale nikajua mkojo kumbe ni nya.
Wewe hata kama atakuwa
Mavi yako chooni kwenye shimo Gido, asikongope mtu.
afu hata kama atakuwa yani naniliu sio kama lile bwana.
Haya bwana.
Lile wewe ulione kwanza lilivyokaa.
Alafu mimi nataka niongee huyu jamaa pale.
Subiri. Nakuja mke wangu. Si nimekwambia kikao. Nilikuwa na kikao hapa ofisini. Sasa mke wangu mtu gani huwezi kuelewa kitu cha haraka cha ghafla tu. Nakuja sasa hivi. Oh, kuja.
Oya wewe Gido.
Nakuja.
Wewe.
Yeah. Alijikuta kazaliwa Dar es Salaam, kumbe jiji kalikuta Gido. Kila siku kazoea kumpa lawama, manyanyaso yamekuwaga mzigo. Mr. Gido, Mr. Gido, Mr. Gido. Mr. Gido, Mr. Gido, Mr. Gido. Kujisifu kwa marafiki zangu kwamba mimi najiona mwamba na mnyanyasa, huruma kuna mimi mwenzako najiona mwamba tu. Yamerudi kwangu maumivu, maumivu yamerudi kwangu maumivu,